Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amenituma Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuleta salamu za pole, lakini pia ujumbe wa kuhakikishia wenzetu kwamba tuko pamoja na kutoa msaada kwa ajili kutokana na maafa yaliyotokana na kimbunga Cyclone Freddy. Kama mnavyofahamu, Malawi imekwisha tangaza hali ya disaster kufuatana na kimbunga hicho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alinituma kuja kuleta salamu hizo na misaada ambayo ni helikopta mbili ambazo zitaendelea kuwasaidia wenzetu katika kufikia maeneo ambayo hayafikiki, kwa sababu maeneo mengi yameathirika kwa kiasi kikubwa na hayafikiki. Lakini pamoja na hiyo kuna maaskari au niseme wanajeshi 100 ambao ni wataalamu, wengine katika swala la tiba, kuna mainjinia kwa sababu miundombinu pia imeharibika, kuna wale wanaoshughulika na usambazaji. Kwa hiyo hao wako 100 ambao watasaidiana na wanajeshi wa hapa Malawi katika zoezi hilo. Lakini pamoja na hizo helikopta mbili, pia ametoa msaada wa dola 1 million ambao katika chakula ambao ni unga tani 1000, blanketi na mahema, lakini pia na pesa kwa ajili ya kusaidia usambazaji wa hivi vifaa ambavyo vimetolewa ambayo ni dola 300,000. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Malawi Dr. Chakwera ameishukuru sana serikali ya Tanzania, amemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uharaka wa kutoa msaada huu na hususan helikopta ambazo zinawawezesha kufika mahali ambapo hapafikiki. Ameeleza wazi kwamba kuna mahali ambapo hapafikiki, lakini tangu wamepata helikopta hizi tayari wameweza kufikia maeneo ambayo yalikuwa ni magumu. Lakini pia msaada huu utawasaidia wale ambao wameathirika, na kueleza kwamba hii ni ishara ya undugu kati ya Tanzania na Malawi, undugu wetu ambao ni wa muda mrefu, na amekumbusha kwamba hata si mara ya kwanza Tanzania imekuwa ikiisaidia Malawi, ilisaidia mwaka 2015, mwaka 2019, na kwamba tutaendelea kuwa ndugu kama ambavyo tumekuwa ndugu. Undugu wetu ni wa kihistoria na tuendelee kuhudumisha.